Katika video hii nataka nikuonyeshe kwamba unaweza ukatumia vitu ulivyo navyo kuweza kupata content yenye quality. Lakini katika video hii nitakuonyesha ni jinsi gani unaweza ukatumia smartphone yako kuweza kurekodi voice over yenye quality, yenye ubora. Lakini hata kama voice over hiyo haina ubora, nitakuonyesha jinsi gani unavyoweza ukatumia tools tofauti tofauti kuboresha audio yako, na audio hiyo especially kama ni voice over artist itakusaidia sana, ama mtu unayetengeneza maudhui ya video itakusaidia sana kuweza kurekodi audio zenye ubora. Sasa katika video hii kuna vitu viwili ambavyo utakuwa unahitaji. Cha kwanza ni smartphone ambayo mic yake ni nzima, na cha pili utahitaji kompyuta. Lakini kama hauna kompyuta usijali, step hizi unaweza ukazifanya pia kwa kutumia smartphone. Lakini pia nitakuonyesha process ya mwisho ambayo unaweza ukaifanya kuhakikisha audio yako ika sound like pro, yani kama professional. So nimeshazungumza mengi sana, tunachotakiwa kufanya tu ni kuanza kufanya yale ambayo nimeahidi kukufundisha katika video hii. Sasa cha kwanza kabisa, hakikisha unaporekodi unarekodi kwa kutumia application moja ambayo ipo kwenye Play Store. Nadhani pia na App Store inaweza ikawa inapatikana, lakini kama kwenye App Store haipatikani utanisamehe kwa watumiaji wa iPhone, lakini na mashaka pia kwamba bila shaka itakuwepo. So hii app inaitwa Voice Recorder na icon yake ni kama hiyo hapo unavyoweza kuona hapo kwenye screen pembeni, hiyo ndo icon. So ukisha download, ukishaifungua, kabla hujaanza kufanya recording, unachotakiwa kufanya ni kwenda kwenye settings na uweke setting hizi ambazo unatakiwa uzifanye. So unachotakiwa kufanya ukishaingia kwenye sehemu ya setting, hakikisha sehemu ya audio quality ama audio format, recording format unaweka PCM wave high quality. Ukishaweka hapo kila kitu kitakuwa na quality nzuri. Na sehemu ya advance kwenye sample rate badilisha kutoka kwenye 8, 11, 16, 22, 32 weka 44 kilohertz CD quality. So ukishaweka hizo settings unakuwa uko salama na unaweza ukaanza kurekodi audio yako. So mimi nilikwisha rekodi, lakini lazima nikupe ushauri unavyokuwa unarekodi audio yenye quality, kitu kikubwa kabisa kwanza lazima uhakikishe vitu vitatu. Iwe unarekodi kwa kutumia microphone ambayo ni pro, ama iwe unarekodi kwa kutumia smartphone, ama uwe unarekodi kwa mic ya bei rahisi. Watu wengi hawajui kwamba endapo utahakikisha unairekodi audio katika mazingira mazuri, basi utapata audio yenye quality hata kama unatumia kifaa kidogo kurekodi audio. So cha kwanza kabisa, hakikisha unakaa mazingira ambayo hayana kelele. Hicho cha kwanza. Cha pili, hakikisha unakaa mazingira ambayo hayana mwangwi. Na cha tatu, hakikisha unakaa sehemu ambako uko comfortable, yani uko huru na hauna bugdha yoyote. So kama hivyo vitu ni changamoto, ngoja nikupe siri moja. Chukua smartphone yako ama microphone yako, nenda chumbani, kaa kitandani. Kama uko unaishi kigetogeto, kaa kitandani. Ukishakaa kitandani, chukua mito, weka huku mto mmoja, weka mto mwingine kushoto, mwingine kulia, alafu chukua shuka ambalo ni zito, chukua shuka zito, jifunike, rekodi audio. Utapata audio ambayo mtu akisikiliza anaweza akahisi kama umerekodi studio, lakini umerekodi hivyo. So kwa mfano mimi audio zangu baadhi ambazo nazirekodi hazina mwangwi kwa sababu kunakuwa na treatment nzuri, maana chini kuna zulia, kushoto kunakuwa kuna pazia ambalo linanyonya sauti, na pembeni huku kunakuwa kuna viti ambavyo vinanyonya sauti, lakini watu wanakuwa hawalijui hilo. So kama wewe unaishi maisha ya mazingira ya ghetto ghetto, uswahilini kuna kelele, fanya hiyo mbinu. Ingia chumbani, jifungie, chukua mto, weka kushoto, mto mwingine weka kulia. Kama hauna mto, unalala tu kitandani pasipokuwa na mto, basi chukua smartphone yako, hapo nilokuelekeza, Weka distance at least, tunaweka hivi, yani kipimo chako ni hiki. Usiweke karibu sana, sauti italipuka. Kipimo chako ni hivi. Chukua mkono kidole chako hivi, weka hivi. Kisha weka hivi, manake gap la kati ya microphone na simu yako iwe hivi. Kwa hiyo kishakaa hivi, anza kurekodi juu, chukua shuka zito, kama una duvet ama una blanket jifunike, anza kurekodi. Utapata sauti ambayo haina mwangwi, utapata sauti ambayo haina noise. So hicho ni kwenye swala zima la recording. So kama imetokea audio yako ina makelele, sasa hapa ndivyo nataka nikuonyeshe tunawezaje kuhakikisha kwamba audio yetu inakuwa na quality. Kama nilivyokueleza hapo awali kwamba tuna audio yetu ambayo nilirekodi kwa kutumia smartphone, na audio hiyo nimerekodi katika mazingira ambayo naamini baadhi yangu au baadhi yetu watakuwa wana hiyo changamoto ya makelele. So hii ndio audio inavyosikika.
So hii ni test audio ambayo tunajaribu kuweza kuona ni jinsi gani.
Kwa hiyo ni sauti ambayo ina mwangwi, lakini kwa mbali kuna sauti hivi ambayo ni sauti ya AC. Nijaribu kukaa karibu na AC ili niweze kusikika. Sasa tunavyotaka kuiboresha sauti kama hii, kuna mbinu nyingi, lakini mbinu ambayo ni simple isikuumize kichwa, unachotakiwa kufanya ni kwenda kwenye hii website. Ukishaenda kwenye hii website ambayo ni podcast.adobe.com, utaenda sehemu ya upload. Ukishaenda kwenye upload hapa utachagua hiyo audio yako ambayo ulipanga uitumie. Kwa hiyo kwa mfano mimi nilipanga nitumie audio hii. Kwa hiyo utasubiri dakika chache ili uweze kuprocess na kuimix na kuiondolea mwangwi na makelele ili iweze kuwa sawa kwa matumizi. So hapa tuna audio, tunaweza tukaplay tuisikilize tuone system imefanya kazi gani. Kwa hiyo hapa ni before.
So hii ni test audio ambayo tunajaribu kuweza kuona ni jinsi gani audio yetu inaweza kuwa enhanced kwa kutumia podcast.adobe.
Na hapa ni after.
So hii ni test audio ambayo tunajaribu kuweza kuona ni jinsi gani audio yetu inaweza kuwa enhanced.
Sawa. So nitai-download hii audio. Baada ya kui-download nitaiplay. Sasa hiyo ni simple method. So ukimaliza hapa unaweza ukaishia hapo, lakini mimi kama mimi nataka nikuonyeshe mbinu moja ya kimaster zaidi na audio yako itasikika level za professional. Nitakachokifanya nitafungua Adobe Audition. Nikishafungua Adobe Audition nitaenda kwenye sehemu ya waveform, nitaweka hiyo simple moja, alafu nitaweka okay. Baada ya kuweka okay, nita input ile audio yangu. Baada ya ku-input audio nitaisikiliza inavyosikika.
So hii ni test audio ambayo tunajaribu kuweza kuona ni jinsi gani audio.
Sawa. Sasa unachoweza kukifanya hapa, kuna effects kadhaa ambazo unaweza ukaweka kwa haraka haraka. So cha kwanza kabisa ambacho nitakiweka, nitaenda kwenye amplitude na nitaenda amplify, kisha kwenye amplify nitaweka 3. Umeona kama hivi nitasikiliza.
So hii ni test audio ambayo
Umeona. Baada hapo nitaenda nita apply kitu kinaitwa compressor, ambapo nitaenda kwenye multiband compressor, alafu kisha hapo nitaweka sehemu ya broadcast, alafu nitasikiliza tena.
Tunajaribu kuweza kuona ni jinsi gani. So hii ni test
Naona bass iko juu sana, nitaweka negative 30, kwa hiyo itakuwa ni
audio ambayo tunajaribu kuweza kuona
sawa. Hapo tupo sawa. Baada hapo nitaenda tena nitaload effects nyingine ambayo nitaenda kwenye filter and EQ, kisha nitaenda parametric equalizer, nitaweka hapo hivyo, na nitatumia preset ya loudness maximizer. Kwa nikiweka hapo hivyo nitaweka okay.
ni jinsi gani.
Lakini hapa naweza nikanyanyua kidogo hivi.
So hii ni test audio ambayo tunajaribu kuweza kuona ni jinsi gani. So hii ni test.
Sawa. Baada hapo lakini nitaona kuna bass bado kubwa sana, nitataka niipunguze. Kwa hiyo nitaenda tena nita add effects nyingine. Nitaenda tena kwenye filter, parametric equalizer, na sasa hivi nitaweka tena nitaenda sehemu ya hapa, afu nitasema loudness hivyo, kisha nita select hii point, Nitaweka hivi, nitakata na hapa nitaweka megahertz 100 kama hivyo, alafu nitasema iwe smooth, kwa nitaweka dB 12 kama hivyo, alafu nitaisikiliza.
Audio ambayo tunajaribu kuweza
Lakini huku naona ni too much, iko nyingi sana, kwa hiyo nitaweka 3, alafu hapa nitaweka labda 1000, oops, 600, nitaweka 6000, yeah, kama hivyo.
kuona ni jinsi gani.
Sawa, kwa hiyo full audio inakuwa iko hivi.
So hii ni test audio ambayo tunajaribu kuweza kuona ni jinsi.
Na uzuri ukishamaliza kuweka hivyo unaweza ukaenda ukasema save preset, afu ukaipa jina labda simple, umeona FX kama hivyo, ukaweka okay. Na ukiwa umejiridhisha na audio iko sawa, unaenda tu apply, kwa maana yake effects zote zitajiandika ndani ya hii audio. Kwa hiyo ukiplay itakuwa ni
Hii ni test audio ambayo tunajaribu kuweza kuona ni jinsi gani audio yetu inaweza kuwa enhanced kwa kutumia podcast.adobe.com/enhance kuweza kuona kama itakuwa na usikivu wa kutosha na kadhalika.
yeah, kama hivyo. Kwa unaweza ukaona tumeitoa kwenye level ya kwanza kabisa ya chini ambayo ilikuwa inasikika hivi, na baada hapo tukaiboresha na tukaiweka inasikika hivi.
So hii ni test audio ambayo tunajaribu kuweza kuona.
Sawa, nadhani hapo umenielewa. So nita delete hii. Baada ya kudelete nitakuonyesha jinsi nilivyoweza kufanya mimi ile audio yangu nilikuwa naongea mwanzo, ambapo nilienda nikasema new multi session, nikaweka podcast. Umeona? Kwa hiyo unaweza ukaipa jina podcast kama hivi, nikaweka okay. Baada ya kuweka okay, nikaanza ku input audio ambazo nilikuwa nataka kuziweka. Kwa hiyo nikaanza hapo mwanzo. Kwa hiyo nilikuwa na audio mbili ambazo hizi audio mbili, audio mojawapo ni voice over, audio ya pili ni beats ama soundtrack nyuma, ili kufanya audio isikike pro. Kwa hiyo nitakachofanya nita play.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na
Umeona? Lakini hii track nahisi ni mono, kwa hiyo nitabadilisha.
nchi.
Yeah, hii ni stereo, kwa hiyo nitashusha hapo kwenye stereo, nitaweka hapo.
Hapo mwanzo
Lakini sauti iko juu sana, nitakachokifanya hii audio nitaipunguza labda kwa dB -9.
Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Lakini okay, nita undo, oops, nitashusha pale pale, nitaenda hapa, sio hapa, ni hapa. Kwa hiyo nitaweka negative labda 15 kama hivyo.
Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia
Sawa. So hii unaweza ukaona imewekewa effects, lakini hizi effects mimi sijazipenda. Kwa hiyo nilichokifanya nikaload effects ambayo mimi nilitengeneza ambayo nimeipa jina Richstar, ambapo kuna ma effects kibao ambayo yapo mengi. Kwa hiyo nita play.
juu ya uso wa maji. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru na ya kuwa ni njema.
Umeona, lakini nitaenda kwenye sehemu ya add noise ambapo niliweka hapa. Kwa hiyo kutoka kwenye 16 maybe nitaenda hadi kwenye 18 kuweza kuona ina nini.
Mungu akatenganisha nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi. Siku moja Mungu
Sawa, ndio hicho nilichokifanya kwenye audio, na unaweza ukaisikiliza hapa full audio ilivyo.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru.
Mungu akaiona nuru na ya kuwa ni njema. Mungu akatenganisha nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi. Siku moja Mungu akasema, na liwe anga katikati ya maji, ikayatenganishe maji na maji. Mungu akalifanya anga, akayatenga yale maji yaliyoko juu ya anga na yale maji yaliyo chini ya anga, ikawa hivyo. Mungu akaliita liwe anga mbingu. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili. Mungu akasema, maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike mahali pamoja, ili pakavu paonekane, na ikawa hivyo. Mungu akapaita pale pakavu nchi, na makusanyiko ya maji akayaita bahari. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Mchakato mzima ulikuwa hivyo, na natumaini utakuwa umejifunza mambo mengi sana ambayo ulikuwa uyafahamu. Kumbuka kwamba unapotaka kuwa content creator, yani mtengeneza maudhui, na ninavyosema maudhui inamaanisha sana sana maudhui ya video, kwa sababu sasa hivi ndio yanayotamba. Unaweza ukatumia kifaa chochote ulichonacho, na hapo nimeweza kuona nimekuonyesha unawezaje kupata audio yenye quality na yenye ubora kwa kutumia smartphone. Aidha pia kama smartphone yako irekodi audio yenye quality, unaweza ukatumia website kama ya podcast.adobe.com/enhance kuweza kuboresha hiyo audio yako na ukaweza ukapata kitu chenye ubora ambao unaweza ukasikilizwa na mtu yoyote. So asante sana kwa kuangalia video hii, lakini nita appreciate sana, nitakushukuru sana endapo utasubscribe baada ya kuiangalia hii video, ama pia ukashare na watu wengine endapo umeona video hii imekusaidia na pengine inaweza ikamsaidia mtu mwingine kufahamu na kupata elimu zaidi. Asante na tukutane tena wakati mwingine.